Za Wayahudi. Tunasoma hivyo pia katika Wagalatia 2 yote kwamba Petro alikuwa anapenda tabia nini? Ya asili. Na kitendo cha kupenda tabia ya asili, ufunguo ukadondoka chini. Ufunguo ulipodondoka chini, wakauokota dunia. Warumi wakawa nao. Wakagawana gawana walivyopenda wao. Kwa hiyo wakati wiki iliyopita nazungumza kwamba umebaki mlango mmoja, wengi walicheka. Wanasema huyu hajui kwamba sisi dunia ndio tuna mfunguo. Sasa Mungu Baba ametamalaki. Ufunguo amewanyang'anya dunia, anao yeye. Narudia, ufunguo amekupa wewe hapo unayefuatana naye, wa kufunga mabaya na kufungulia mema. Katika mtaa ukisema machandoa wasiwepo, ndivyo itakavyokuwa. Katika mtaa ukisema leo nakataa umaskini, ndivyo itakavyokuwa. Hata mkikataa, ndivyo ilivyo. Hiyo imetoka. Kwa hiyo ukifunga vita basi, ukifunga maandamano basi, ukifunga migomo basi, ukifunga majanga basi, ukifunga njaa basi, ukifunga kuishiwa basi, ukifunga umaskini basi, ukifunga kuonewa basi, ukifunga dhuluma basi, ukifunga kufukuzwa pazuri kwa kuonewa basi. Haya, jambo la pili. Jambo la pili. Katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia 5:1. Yeremia 5:1. Yeremia 5:1. Hapa nataka kuzungumzia kuhusu haki. Nataka kuzungumzia nini? Haki. Lakini kwa level nyingine tofauti na nilivyozungumza asubuhi. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki au atafutaye uaminifu, nami nitasamehe mji huo. Sasa maisha yote walikuwa wanatafuta anayetenda haki mmoja tu. Mkimpata mji mzima unafanyaje? Kwa hiyo wakishajua wewe mtakatifu, wanatafuta wakuue ili wapone kwa ajili yako. Sasa Mungu hiyo amekataa iko tena. Hayo ndio maisha yaliyokuwepo. Ukishakuwa mtakatifu katika mji wowote au katika ukoo, wanatafuta wakunyonge uwe kama mbuzi ya kafara. Sasa Mungu hiyo kafuta. Sasa kwa kuwa amefuta hilo, basi mbingu mpya na nchi mpya inawezekana hiyo. Yaani hutatolewa kafara tena. Umepelekwa mahali ambapo hutatolewa nini? Kafara. Haki ya kuua mwingine uchukue haki yake haipo tena hiyo jamani. Umeisikia jambo hilo? Jambo la tatu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:6. Naenda haraka haraka, material ni nyingi lakini tumeshapata line. Wakorintho wa kwanza 12:6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Sasa kulikuwa na shida moja. Walipomwona Musa amenyosha mkono kwenye bahari ya Shamu, wakafikiri ni Musa, kumbe ni nani? Ni Mungu Baba. Sifa zilienda kwa Musa badala ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu Baba. Walipoona Yoshua Yeriko imedondoka mbele yake, wakafikiri ni Yoshua, kumbe ni nani? Ni Mungu Baba. Walipoona Amevusha wana wa Israeli Yordani, wakafikiri ni Yoshua, kumbe nani? Mungu Baba. Unanisikia? Walipoona Eliya Mtishbi ameangamiza Mabaali 400 na Maashera 450, wakafikiri ni Eliya Mtishbi, kumbe ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo basi naomba mjue hivi, atendaye kazi sasa hivi nani? Mungu Baba. Sio kuhani, sio mtakatifu, sio mtaalamu. Kazi zote sasa hivi ni za nani? Za Mungu Baba. Ukienda polisi utamkuta, ukienda TRA utamkuta, ukienda basi stand utamkuta, ukienda Star TV utamkuta, ukienda kila mahali utamkuta. Maana atendaye kazi sasa hivi kila mahali ni nani? Ni Mungu Baba. Ndio maana mbingu mpya na nchi mpya inawezekana. Kuna aliyefunguka? Ukienda barabarani ukakutana traffic, ni yeye mwenyewe. Sasa wale mliokuwa mnapenda kuloga mnachukia roho, lakini ndio hivyo. Na waliokuwa wanapenda kuombea wengine mabaya wananuna, maana wanajua Mungu Baba huwezi ukamwombea mabaya tena. Haya, kulikuwepo na maisha ya kuishi ndani ya mwingine. Sawa eh? Kulikuwepo na maisha ya kuolewa badala ya mwingine. Eh? Mnanipata? Hiyo ndiyo iliyokuwa shida kubwa iliyokuwa inasababisha wengi waone kwamba mbingu mpya na nchi mpya haiwezekani. Nilifundisha kama wiki mbili mfululizo ikionyesha kwamba katika Mwanzo 3:20, katika Mwanzo 3:20 neno la Mungu linasema Adam akamwita mkewe jina lake Hawa. Bwana, mnashindwa? Pelekeni huko. Shika neno na mbingu mpya na nchi mpya inasimama. Jamani, majiant mko wapi? Sawa? Jamani, angalieni huku, msiangalie kule. Mwanzo 3:20. Nisikilizeni kwa upendo bwana. Maana wengine mlipoulizwa mnajifanya mlango mmoja, kwani hamko duniani. Ulinyong'onyea wewe. Nakupa majibu sasa. Mwanzo 3:20. Adam akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Lakini kweli ni kwamba aliyechuma tunda sio Hawa, ndani yake tayari kwa nani? Shetani au nyoka. Aliyempelekea tunda Adam sio Hawa, ni nani? Shetani mzima mzima. Ila sura tunaona ni ya nani? Ni ya Hawa. Na ghafla Adam naye alipokubali kula tunda, huko ndani nafsi kawa nani? Shetani. Kwa hiyo anayemwita Hawa wewe ni mama wa mataifa yote nani? Shetani. Akijiambia yeye mwenyewe ndani ya nani? Ya Hawa. Ndio maisha yaliyokuwepo. Ngoja nikwambie, unaweza ukaona mtu akaja akakupiga, kumbe ni yeye mwenyewe tayari anaishi ndani yako, anataka umpige ndio ukafungwe, ili abaki na haki yako sawa sawa. Maisha hayo Mungu kayafuta kabisa. Sasa vizazi vyote ndio ilikuwa maisha. Sasa mliokuwa mnaishi hivyo msinichukie, kwa sababu Mungu Baba amekuja akusaidie na wewe kuishi kwa halali. Yaani kuanzia sasa hivi kila mmoja ataishi kwa vipawa vyake na karama zake.
Kwa hiyo mlango huo wa mmoja kuenjoy ofisini, kumbe ni kwa nyota ya mwingine anayesumbuka feri. Mmoja yuko feri, yuko hoi, kumbe nyota yake inatumiwa na mwingine. Hiyo Mungu amefuta. Maana sisi wote anataka tuwe wazaliwa wake wangapi? Wa kwanza. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya kazi mahali popote, anayefanya ni nani? Ni Mungu Baba. Nimefurahishwa sana yule mwanangu alisema nampenda Mungu Baba. Hiyo safi kabisa, kwa sababu atafanikiwa. Atafanikiwa. Imetoka hiyo. Unajua kwa nini Mungu anaruhusu hiyo? Wengine wasiposikia mapepo hawaamini. Akisikia sauti ya pepo ndiye anasema, aha, kumbe kuna upako hapa. Kwa hiyo inabidi Mungu aruhusu msikie mapepo ili muamini. Tunaamini mapepo kumbe. Tunatakiwa muamini Mungu Baba yule. Hiyo safi kabisa. Super. Unaipata picha? Usije kama yule binti aliyesema ana kamera nzuri kama hizi lakini sipati picha. Mimi na mimi umeipata picha sasa hivi. Jambo lingine katika Warumi 2, Warumi 2:9. Warumi 2:9. Ule mstari Warumi 2:9 mpaka 10, neno linasema hivi: dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza, mlango wa kwanza huo, na Myunani pia, mlango wa pili huo. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza, ule mlango wa kwanza, na Myunani pia. Kwa hiyo hapo kitabu kilikuwa kinatoa kibali cha milango mingapi? Miwili. Kulikuwa na mlango wa nani? Wa Myahudi kwanza, kwa maana ya aliyeokoka, kwa sababu siku hizi hatusemi lugha ya unabii, maana ni uhalisia. Kwa hiyo tunasema lugha ya aliyeokoka. Myahudi maana yake aliyeokoka, Myunani maana yake ambaye hajaokoka. Sasa basi, kuna ujanja ulifanyika hapa wa kuchukua huu mlango wa kwanza wa ambaye amefanyaje? Ameokoka. Ukatokea vice versa. Na vice versa hii inatokana na Wafilipi, na ndio maana dunia ilikuwa haiamini kama mlango wa mema unawezekana, kwa sababu wabaya ndio walichukua mlango wa nini? Wa mema. Na yule anayetenda mema wakambakizia mlango wa mabaya. Wafilipi 4, Wafilipi 4:17 au nianzie 16 mpaka 19, neno lasema hivi: kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada. Huyu ni Paulo anawaambia Wafilipi, kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali. 19. Na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hiyo Wathesalonike ni wazungu na Wafilipi pia nao ni nani? Ni wazungu. Ila Wathesalonike walikuwa wachoyo. Wakati Paulo amekwenda kufanya kazi ya injili kule, Wali.